Atwoli. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amezindua shughuli ya kusambaza vitabu vya gredi ya 7 kote nchini, yakiwa ni maandalizi ya ufunguzi wa Junior Secondary Jumatatu ijayo. Na kwenye shughuli hiyo ambayo ilifanyika katika taasisi ya kubuni na kukuza mitaala nchini KICD, Waziri Machogu aidha alidokeza kwamba jumla ya nakala milioni 17 za vitabu zitaanza kusambazwa kwa ajili ya wanafunzi, nayo miongozo ya walimu nakala 400,000 vile vile zitasambazwa. Kwa jumla, mpango huo umeigharimu serikali shilingi bilioni 3 na ni sehemu ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba vitabu vipo shuleni kabla ya ufunguzi wa sekondari ya ngazi ya chini Jumatatu ijayo.
Aside, we are today launching the distribution of a total of 17,893,270 copies of learners' books and 423,514 copies of the Teacher's Guide for Grade 7. The distribution schedule will run between 30th January and the 17th February and targets all the schools that have been identified to host the junior secondary school after the conclusion of the recent assessment by the ministry. The curriculum designs and books for regular learners have been adapted by KICD to suit learners with various special needs. Similarly, appropriate texts have been developed for special needs education learners following the stage-based pathway. The public is hereby notified that all public and private schools are expected to use only the books that have been approved by KICD. And I want to repeat that only the books that have been approved, so that they don't go to each and every material that is not relevant, that has not been approved by KICD. This is because the rigorous evaluation process ensures that the approved books cover the curriculum designs adequately and contain acceptable content, language, and illustrations. The list of approved textbooks and all curriculum designs for all the learning areas, subjects for grades are available on the KICD website. Accordingly, I wish to caution all parents and guardians not to buy any books that have not been approved by the KICD. You can be able now to confirm that indeed we are ready to go as far as the system is concerned, junior secondary school. I was here and I made an assurance that the government is giving capitation of 15,000 per student for junior secondary. So that makes it not like primary, because the amount that we give for primary is 1,420. This one, because the content is actually secondary, we are giving 15,000. And as schools open, the government has been able to avail over 9 billion, which is going to the various primary schools. And out of that, we said 25% of that money will be used for infrastructural development. And the 25% per student, we had to get around the figure, which is 4,000 per student. And we have said that that money will also be able to assist in putting up laboratories, because we so much require that for quality and the proper running of our junior secondary schools. At the same time, we are making an appeal to our brothers, the members of parliament of all the constituencies, because they also get CDF, and the CDF board plus the committees, that they prioritize so that we can have laboratories in each and every school. And I also said we have engaged the World Bank. They are in agreement. They will be able, they are willing to give us funds that we are going to put up 10,000 laboratories that will be able to be spread all over the country. We will be able to cover as many schools as possible. We are coming up with a system, a framework, a criteria where we'll be able to Distribute them fairly to the constituencies, of course, taking into consideration the number of schools we have in each and every sub-county. Also,
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, licha ya mvua zilizokamilika mapema mwezi jana, hali ya kiangazi katika kaunti ya Meru inaendelea kuwa mbaya. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Meru Frederick Ndunga, Meru iko katika awamu ya dharura na serikali italazimika kusambaza chakula cha msaada kwa familia ambazo zimeathirika. Mimea imekauka kutokana na uhaba wa mvua, huku kitengo cha usalama kaunti hiyo kikijiandaa kwa wafugaji kutoka kaunti jirani kuingia kati ama kuingia katika kaunti kutafuta lishe ya mifugo, wakihofia kuibuka kwa mizozo kama ilivyoshuhudiwa awali.
Msimu huu wa mvua ambayo ni mvua ya vuli haikuwa ya kutosha, na ni sehemu chache sana zitakazoweza kupata chakula, na hali ya kiangazi katika kiwango chake iko katika ile alert situation, iko katika alert situation na inaendelea kuwa mbaya kwa sababu mvua ya msimu wa vuli imeisha vibaya na kuna sehemu ambazo chakula hakitakomaa inavyohitajika.
There is an influx of so many cattle, that is camels, cows, sheep and goats, plus donkeys from other counties. That definitely will bring about some security challenges in terms of conflict within the locals and the foreigners. But be rest assured that we have put measures in place to curb all that. We'll put a buffer zone now between the locals and the newcomers and let the camels which have come as far as Wajir, cows which have come as far as from Marsabit, to graze in our lands, but with the provided security.
Na mtazamaji, zaidi ya magunia 170 ya chakula cha msaada yameibwa katika eneo la Sololo, kaunti ya Marsabit. Chakula hicho kilifaa kusambazwa kwa waathiriwa wa baa la njaa katika eneo hilo. Hatua hii imesababisha baadhi ya viongozi wa Marsabit kupendekeza serikali kuu kutoa fedha kwa waathiriwa wa baa la njaa badala ya chakula cha msaada ili kuzuia matukio kama haya. Aidha, ametoa wito kwa fedha hizo kutolewa kwa makundi ya wanawake na vijana ili waweze kununua chakula pamoja na mahitaji mengine ya kimsingi.
Na kuna watu wanawashughulikia.
Chakula inaibiwa kwa njia, chakula inaibiwa ikiwa LPO, chakula inaibiwa wakati imefika mastos, ikiwa kwa barabara inaibiwa. So njia rahisi ya kufikisha pesa kwa watu ni njia ya cash transfer. Siku mbili iliyopita ama tatu iliyopita Sololo, chakula ya serikali, national government imekuja kwa store ya serikali. Hiyo chakula imeibiwa gunia karibu 170 imekosekana. Nimeongea na DCC leo asubuhi, kaambia chakula imekosekana namna gani? Anasema alikuwa safari, alikuwa mgonjwa hospitali, hajui. Pesa ya national government, chakula ya national government, hakuna chakula inafika kwa raia vizuri. Chakula ile inatoka Nairobi, ile inafika kwa raia ni less than 20%. Ni kama anapoteza tu pesa ya nini ya taxpayer bure. Kwa hivyo ningependa sana ikiwezekana president achukue jukumu ya kuhakikisha hii chakula inaondolewa kabisa, tufanye cash transfer katika kaunti ya Marsabit. Sahii juzi county government iliuliza pesa ya development irudishwe kwa chakula karibu 900 million. Sasa hiyo 900 million hakuna mtu anajua chakula inanunuliwa bei gani, transporter ni nani, inaenda store gani, haijulikani.
Bila shaka mtazamaji, inasikitisha mno kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanakufa njaa na chakula kikitolewa, kuna yule tu ambaye anahisi kwamba ni vema akaibe chakula hicho, pengine auze ama apelekee wapendwa wake. Inasikitisha sana.
Tukiendelea, idara ya jeshi imesema kwamba haitasitisha azma yake ya kuimarisha usalama kwenye miradi ambayo inaendelezwa na serikali katika kaunti ya Lamu. Kwenye kikao na wakazi wa Mararani na Mangai katika eneo la Boni kilichoandaliwa na idara ya jeshi ili kutathmini hali ya usalama, uchumi, afya na elimu, idara hiyo imesisitiza ushirikiano kati ya wananchi na vikosi vyote vya usalama katika eneo hilo ili kukabiliana na utovu wa usalama. Aidha, serikali iliahidi kuongeza idadi ya maafisa wa polisi wa akiba. Wenyeji nao wamelalamikia ukosefu wa chakula, hali mbaya ya barabara, hospitali na ukosefu wa maji pamoja na miundo msingi duni katika shule ya msingi ya Mararani, huku wakihimizwa kuhakikisha watoto wao wanaenda shuleni.
Mararani tutakwenda mbele.
Watoto wenye wamesoma waende Kiangwe wa.
Adui sidhani kama analenga taasisi maalum. Amekuwa akijaribu tu kufanya kila analoweza kuharibu amani sehemu hii. Zile taasisi ama zile miradi ambayo imeanzishwa iko na majukumu ya part ya security pia.
Kuna barabara already tushaiweka kwa budget ya Mangai mpaka Mkokoni. Hiyo barabara iko kwa budget, kwa KeRRA itafanywa. Na najua huku pia kunahitaji barabara nyingi za itakuwa rahisi. Naomba tu mwanzo KDF mkubwa uko hapa, utupatie security ndio ipate kufanyika.
Cabinet Secretary alikuwa amekuja hapa Lamu na akaahidi kwamba atatuongezea KPR 100. Na tayari tumeanza hiyo mikakati ya kuongeza NPRs 100, na hapa Mararani pia imeangaliwa katika kuhakikisha kwamba NPR wameongezwa, lakini tunaangalia zile hotspots mahali kuna shida kubwa zaidi ya security.
Na maafisa 124 wa polisi wa akiba NPR wamehitimu katika hifadhi ya wanyama ya Samburu ili kukabiliana na wizi wa mifugo. Gavana wa Samburu Lati Leit amewataka mahafala hao kutumia ujuzi walioupata kukabiliana na visa vya uhalifu ili kudumisha amani na utangamano katika kaunti hiyo ambayo visa vya wizi wa mifugo ni jambo la kawaida. Aidha, gavana huyo pia aliweka jiwe la msingi ya kambi ya maafisa wa kulinda wanyamapori.
Sasa wanapiga saluti Mheshimiwa Gavana wanapotokoa kwa jukwaa kuanzisha shughuli hiyo. Sergeant Oyo.
Mimi nataka kushukuru national government kwa sababu hawa ndio wametupea hawa NPR wote. Asanteni sana kutoka trainers wetu hapa, kutoka wakubwa wa serikali wengine, commissioner, commander wa police, wale wa regional commander, nataka kusema asanti vile tumeshikana mkono, sisi tunawashukuru sana.
Wote watoto wengine wote wa Samburu na mali yao na nchi yao, watu waishi kwa amani. Na sasa tumeona matunda huko Samburu North, na nafikiri wale ambao wametoka training hapa mtaenda kueleza wengine kwamba kuna umuhimu ya kuweka amani, kuna umuhimu wa mtu kuheshimu mali ya mtu mwingine.
I want to tell these recruits, from that concept, you are now National Police Reserve. Please look beyond Samburu. Amiri Jeshi Mkuu wa Kenya anaweza kuamuru wewe kuenda mahali popote Kenya hii kuserve kama askari. Tunaelewana hapo, graduates?
Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameelezea wasiwasi wake kufuatia ongezeko la idadi ya baa na uuzwaji wa pombe haramu maeneo ya Mlima Kenya. Gachagua sasa anazitaka serikali za kaunti ya maeneo ya Mlima Kenya kuwazia kupunguza idadi ya vituo vya kuuza pombe, akipendekeza baa moja katika kila kituo cha biashara. Akizungumza huko Murang'a wakati utoaji wa fedha za ufadhili wa kaunti, Gachagua amewataka magavana kufutilia mbali leseni zote za baa kwa kukiuka sheria za kuuza pombe, akisema inasikitisha kuona vituo vingine vya pombe vikiuza kuanzia asubuhi hadi usiku wa manane. Ameongeza kwamba unywaji pombe kupindukia umeathiri vijana wengi na kwamba kuna haja ya hatua ya dharura ili kuwalinda dhidi ya unywaji wa pombe haramu isiyo na manufaa yoyote.
We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, County commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi, mmeenda kwa siasa. Sasa mrudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Mimi ningetaka niseme tafadhali, County Commissioner na watu yako na polisi, nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi, tuokoe hawa watoto tafadhali, namuomba. Please swing into action. Let us deal with these issues. Let us save the next generation.
Haya, wanauza pombe haramu hasa Mlima Kenya, chuma chenu kimotoni. Tukiendelea kufuatia pendekezo la kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya, Kenya Power, la kuongeza gharama ya umeme nchini, Wakenya katika sekta mbalimbali wameelezea hofu yao. Iwapo pendekezo hilo litaidhinishwa, basi huenda Wakenya walio kwenye sekta ya jua kali wakaathirika zaidi kutokana na gharama ya juu ya umeme. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Huenda Wakenya wakagharamika zaidi kutokana na pendekezo la kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power la kuongeza gharama ya umeme nchini, kwa mujibu wa mapendekezo yake kwa mamlaka ya kudhibiti bidhaa za petroli nchini EPRA. Watakaoathirika pakubwa ni walio kwenye sekta ya jua kali na ambao kazi zao zinategemea mno umeme, kama vile watu wa kutengeneza fenicha. Peter Kamau ni mkazi wa Nyeri, anafanya kazi ya kuchomelea vyuma.
Saa mambo ya kupandisha stima naona kama watu jua kali ni kuisha inaisha, juu nategemea hizo, nategemea stima na juu ile kazi nafanya, naona sasa hakuna kitu nitakuwa nikiona kwa ile kazi nafanya. Hakuna mapato nitakuwa nikipata kwa sababu nikishoma ikipanda kama hapo au wanasema itakuja 100, itakuja nasema 100 117. Sasa itakuwa nikiweka token ya 100 itakuwa unit moja.
Kulingana na gharama ya sasa ya nishati, Kamau hutumia takriban shilingi 1,500 kila juma kulipa umeme, na iwapo pendekezo la kuongeza gharama ya umeme litaidhinishwa, basi atagharamika zaidi.
Kwa wiki moja natumia kama 1500 na sasa ikiongezwa itakuwa 3500. Sasa ni kumaanisha hakuna kazi nitakuwa nikifanya kwa sababu hakuna kazi, na yule mteja anafanyia hiyo kazi hawezi ongeza.
Lakini sio Kamau tu atakayeathirika, wapo wengi kwenye sekta hii ambao pia hawatasazwa na gharama ya juu ya nishati.
Sasa hiyo ni shida kubwa kwangu. Na pili, hiyo kazi ukinunua hiyo stima utakuwa umenunua kufanya kazi, haiwezi maliza ile kazi ulikuwa unafanya nayo mbeleni. Kama ni ya 100 haiwezi maliza, kama ni dirisha moja ulikuwa unachoma haiwezi maliza hiyo kazi.
Kulingana na utafiti wa uchumi uliofanywa mwaka 2019, sekta ya jua kali nchini Kenya ilibuni nafasi za ajira zaidi ya 700,000 mwaka 2018, hii ikiwa ni asilimia 83.6 ya ajira zilizobuniwa humu nchini mwaka huo. Na iwapo washikadau wa sekta hii watafunga biashara zao kutokana na gharama ya juu ya umeme, basi huenda vijana wengi wakapoteza ajira.
Sasa nikifunga kazi familia kama nne zitakuwa hazina watu wa kupatia chakula. Kwa hivyo tukisema stima siongezwe nifunge kazi, sijui hawa watu watafanya nini.
Hii stima ikiongezeka hivyo inasemekana, kwanza kwangu hiyo kama kuelekea nyumbani sasa, juu kila kitu nategemea hiyo stima. Kwanza kama saa hii nimeweka ya 100, nilikuwa na deni, najua inakopesha, haikuleta kitu. Sasa inanibidi tafute kazi ingine nifanye ndio niongezee ile nini units.
Ombi.